Naambianga kwamba ukikula na kipofu usije ukamwongeza nyama, kwa maana ukimwongeza nyama atakuwa na maswali, atakuwa na maswali kwa mbona umeniongeza nyama leo? Kwa hivyo ukitaka kumwongeza nyama unampatia size ya nyama, unaongeza size ya nyama, lakini haumuongezi vipande za nyama, kwa sababu siku ile utakayemuongeza vipande za nyama atakuwa na wasiwasi, kwani leo nimeongezwa nyama, kwani wamechinja ndovu ama wamechinja nini? Kwa sababu mimi napeangwa tatu na leo nimepewa. Mheshimiwa Oburu, ninaona ni kama ameanza kuchanuka. Ukiona wahenga wanasema kwamba ukiona vialea vyaundwa. Wakati Mheshimiwa Sami Kajwang' alipoenda kula mukimo na huko Kiambu, ilikuwa end of game. Wakati Mheshimiwa Raila alianza kunywa na kushirikiana pamoja, ikakuwa end of game. Wakati Mutula Kilonzo Senior walipoenda kushirikiana na mambo zingi, ikakuwa end of game. Kwa hivyo jana nimeona ni kama umepewa keki. Na sijui kama macho yangu ndio haikuona vizuri ama wewe ndio ulifanya namna hiyo. Umepewa keki na ukaweka kwa mdomo katupa la nyuma. Swali ni moja. Keki ndio ilikuwa na testi mbaya ama uliogopa kufuata ndugu yako? Kama uliogopa kufuata ndugu yako, ulifanya jambo la busara. Na kama keki ilikuwa testi mbaya, basi waambie in future waweke sukari. Lakini kulingana na vile maoni yangu, ninaona ni kama uliona hey, hizi keki unapewa raundi hii na hujaipewa keki tena, ukaona hapa labda kuna maneno, umetoa na ukatupa. Kwa ufupi mimi nasema kwamba Mheshimiwa Oburu jana aliona ni afadhali ushinde njaa kuliko kupewa kitu ambayo hauna hakika naye. Na nataka kuwatahadharisha watu wale ambao mnapanda handshake na kuambiwa tu twende kwa bread based. Hii ambayo mnasema tuko bread based. Si ni bread based ama ni broad based. Na kukaribisha mkate na tulikuwa tuelewani na wewe. Inawakacha kama hatuelewani kwa ile kabila ambayo nimetoka, kama hatuelewani hakunanga kitu inaitwa forgiveness. Iwe tu tunakaa tunawacha kelele, na watu wakituambia wacheni kelele, tunawacha kelele, lakini bado ile mambo ambayo tulikuwa naye bado ina remain. Ndiposa Kenyatta mzee Jomo Kenyatta alisema tunaweza kusamehea lakini hatuwezi sahau. Nimewaambia watu kadhaa wale ambao wamejaribu kushirikiana na government, baadaye wamalizia na kwenda mahali babaya, na si kitu kingine wamaliza ni wewe, tulikuwa tuelewani na ghafla binifu umekuja tu kaniambia umekuwa rafiki, na ile mambo ambayo tulikuwa nakosania bado tujasuluhisha, alafu nakwambia karibu chakula. Be careful. Ndiposa naambiangwa kwa hizi manyumba makubwa makubwa, tukienda huko na kutanga imeandikwa mind your head, nasikia ingine ambayo naambia mind your steps. Nasema ni shukrani sana kwa Mheshimiwa Oburu Odinga kwa sababu ya kutoa keki ukatupa chini, kwa sababu hiyo ni kuonyesha kwamba una mind your steps, na kama uta mind your steps utakakaa. Lakini wale ambao wako wamefungua mdomo na kulamba kila kitu, ole wao, kwa maana watajionea moto, watakuwa wakikumbukwa kwamba waliokuwa waheshimiwa na wakatuacha. Mungu awabariki na awape hekima.